Ebana, mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji, mwanafamilia wa chaneli yetu ya Bio Media? Nikuulize, je, uko poa? Hapana shaka uko vyema kabisa, na nikukaribisha tena kuendelea kutazama chaneli hii ya Bio Media na kuendelea kuifuatilia kwa karibu kabisa. Ebana, mimi ni Official Rose D, kwenye kukusanua kwenye moja na mbili nini ambacho kimeweza kumeweka headline, basi uko nami twende sambamba mpaka tamati. Niko na story ambayo bidada Gigy Money amemjibu Mange, atoboa siri chanzo cha kuumwa, mimi sio mwathirika, niliwekewa sumu kwenye pombe. Juzi kati bwana, kilele cha Julai ya kwanza hivi ya mwaka 2025, msanii maarufu na mwenye utata mwingi lakini mvuto wa kipekee Gift Stanford ali maarufu kama Gigy Money ametoka hadharani na kushiriki hadithi ya kweli inayohusu moyo na kuamsha fikra. Kupitia kauli yake ya wazi ameweza kuthibitisha kwamba amepona na kujikomboa kutoka kwenye kipindi kigumu sana cha maisha kilichokuwa na athari kubwa kwa afya yake ya akili na mwili pia. Katika simulizi yake bwana Gigy anagusa kiini cha kile ambacho wengi hukiepuka kukizungumza: ugonjwa wa akili, msongo wa mawazo na kupoteza utambuzi binafsi. Alifikia hali ya mahututi iliyomlazimu kukimbizwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa katika hali ya mshtuko mkubwa wa akili. Sasa katika hali ya kutotambua mazingira yake, alitoroka hospitalini na kukimbilia nyumbani, hali iliyowalazimu madaktari kumfuata hadi nyumbani na kumrudisha tena hospitalini kwa ajili ya matibabu ya haraka. Ni simulizi ya kweli ya kusikitisha, lakini pia ya kuelimisha. Kwa muda mrefu sura ya Gigy Money imejengwa kwenye kiki, kilele na ukali wa maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo tunamuona kwa sura nyingine kabisa, sura ya mwanadamu aliyejeruhiwa na maisha, lakini akasimama tena akiwa na alama za maumivu, lakini pia ushahidi wa uponyaji. Katika mazungumzo yake ya leo, bwana Gigy anasema tena kwa utulivu pamoja na ujasiri, anasema nimepona, sijawahi kuwa huru hivi, najitambua sasa na naamini huu ni mwanzo mpya wa maisha yangu. Kauli hiyo haitokani na maigizo au utafutaji wa kiki ama umaarufu, tunaweza kusema hivyo katika mitandao ya kijamii, bali ni sauti ya mtu aliyegeuka chini kabisa na kuamua kupanda juu tena, si kwa miguu yake pekee, bali kwa roho, akili na utambuzi mpya wa thamani yake kama binadamu. Mwanadada Gigy Money amepitia joto la moto, unaambiwa, lakini haukuwaka kwa sababu ameanguka, lakini hakubaki chini. Leo hii anasimama tena akiwa mzima, mwenye amani na anayejitambua upya. Kwa macho ya wengi huenda bado ni yule msanii aliyejaa drama, lakini kiukweli waliomsikiliza leo Gigy mfano wa mwanamke jasiri aliyepigana vita vya ndani na kujishindia yeye mwenyewe. Kutokana na maelezo yake bwana msanii Gigy Money, mashabiki wamemgeukia Mange na kumsema kuwa huu ni ujumbe wa Mange, maana wakati Gigy amelazwa Muhimbili, Mange aliwasanua mashabiki mbalimbali kuwa Gigy ni mwathirika. That wise amekuwa akirudishwa pia hospitalini mara kwa mara. Amekuwa hazungumzi nini ambacho kinamsibu kwa sababu ni mwathirika. Kwa hiyo juzi Gigy kaona bora amjibu Mange kisomi. Kwa hiyo Gigy sio mwathirika. Chanzo cha ugonjwa wake ni kwamba aliwekewa sumu, kumbe unaambiwa katika pombe. Lakini pia aliwajibu wale ambao walikuwa wakisema yeye ni teja kutokana na mambo yake ambayo anayafanya mitandaoni. Maana Gigy bwana ni miongoni mwa wasanii ambao kwanza wamejawa na skendo, tena skendo mbovu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini katika maelezo ama katika kuzungumza kwake Gigy aonekana mtu wa tofauti kabisa ambaye alijawa na ukweli na si kutafuta tena kiki kwenye mitandao ya kijamii, bali ni kuelezea uhalisia wa kile ambacho kilimsibu na kiliweza kumfesi siku zilizoweza kupita na yeye kuweza kutengeneza trending ama kuweza kumeka headline kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mgonjwa, lakini hali ambayo ilipelekea pia kupata matibabu ya haraka tena katika uangalizi chini ya madaktari katika hospitali kubwa ya taifa Muhimbili, jambo ambalo liliwaweka watazamaji, mashabiki zake na ambao si mashabiki zake katika sintofahamu ya kutaka kufahamu nini ambacho kinamsibu mwanadada Gigy mpaka kuwa chini ya uangalizi wa madaktari, nini ambacho kinamtatiza mpaka kuwa katika hali hiyo. Jambo ambalo liliweza kuzua gumzo zaidi ni pale ambako dada wa taifa alizungumza kupitia majukwaa yake mbalimbali kwamba hazungumzi kinachomtesa kwa sababu ni mwathirika. Lakini ukweli ni kwamba kumbe mambo hayako hivyo.
Ameweza kuzungumza Gigy akiwa ni mwanamke ambaye ameonekana jasiri, lakini pia Mama Myra ambaye anaelewa na kutambua nini nafasi yake katika jamii, lakini nini ambacho alikipigania chini kwa chini bila watu kufahamu mpaka kupata tena uponyaji. Amezungumza kwa uchungu zaidi, lakini pia mashabiki mbalimbali wameweza kumuelewa na kuweza kumgeukia yule dada wa taifa Mange Kimambi ambaye alizungumza kwamba Gigy ni mwathirika, jambo ambalo halikuwa hivyo kama ambavyo aliweza kuzungumza na kumsingizia Gigy kunako mitandao ya kijamii, hali ambayo ilipelekea pia wengine kumwamini kwamba inawezekana kweli Gigy ni mwathirika. Mimi nakuja kwako mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media. Pengine nini maoni yako kwako juu ya hili wewe ambaye unatufuatilia? Ni kweli Gigy alikuwa amewekewa sumu kwenye pombe au ni mwathirika kama ambavyo madai yalitoka mwanzo? Drop comment ya kwako section comment hapo, tutapita nayo next uzuri kwenye video ili tuangazie ulikuwa na yapi ya kutuambia, ulikuwa na yapi ya kuzungumza. Tunapatikana Facebook, tunapatikana TikTok, endelea kutufuatilia. Lengo letu ni moja tu, kukuhabarisha. Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha. Endelea kusubscribe, tukushukuru pia kwa kusubscribe, gusa alama kengele mwana familia, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na maudhui ya kwetu pale ambako tunakuwa tumeachilia katika channel hii ya Bio Media. Langu jina ni Official Rose D, uwe na wakati mwema. Bye bye.